Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea Kigoma. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV kutokea Kigoma. Leo na stori ya kijana ambaye ni Mtanzania kutokea Kigoma. Umri wake ni miaka 31, ameamua kutembea kwa miguu kwenda mkoa wa Kilimanjaro. Lakini lengo kubwa ambalo amelileta kwa Watanzania ni kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wa Tanzania ambao maeneo ambayo atakuwa anapita kwenye vijiji mpaka mikoa ambayo atakuwa anapita kwa ajili ya kuhamasisha juu ya kuchanja chanjo ya COVID-19. Na amezungumza mengi, nini kimemshawishi kwa ajili ya kuweza kutembea kwa miguu? Sababu anasema kwamba alishawahi kutembea kwa miguu kutokea Kigoma kwenda kutazama mechi ya Simba na Yanga Dar, na alitumia siku 14 akiwa amevunja rekodi wa Yanga ambaye alitumia siku 22. Hii ni kawaida sana kwa mkoa wa Kigoma vijana hawa kuonyesha ubabe wa kutembea kwa miguu. Ni kama vijana watatu ambao walishawahi kutembea kwa miguu kutokea hapa Kigoma mpaka Dar. Lakini huyu yeye alishawahi kutembea kwa miguu kutoka Kigoma mpaka Dar, lakini safari hii anatumia fursa hii kwa ajili ya kuelimisha Watanzania kuhusiana na kuchanja chanjo ya COVID-19. Anatokea Kigoma kwenda mkoa wa Kilimanjaro na anapita maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha. Mengi zaidi anazungumza hapa kwenye Ayo TV na millardayo.com. Sababu gani ambayo imemfanya aweze kufanya hiki ambacho anakifanya kwa ajili ya Watanzania?
Mimi naitwa Michael Philibet Nondo. Nakumbuka niliondoka hapa Kigoma kuelekea Dar es Salaam kwa kuvunja rekodi ya yule mwana Yanga. Alitembea kwa siku 22, mimi nilitumia siku 14 na nikawa nimefika Dar 14 na masaa mawili.
Bwana, hapo kwanza tutafute sehemu nzuri ili tuweze kukaa tupige story, Watanzania waweze kukuona kirahisi kabisa. Bwana, kwanza tuambie lengo lako kwanza kipindi kile kutembea kwa miguu kutoka hapa Kigoma mpaka Dar ilikuwa nini na ulitumia siku ngapi?
Lengo langu lilikuwa ni kwenda kuvunja rekodi ya mwana Yanga aliyetembea kwa siku 22 kwanza. Lakini baada ya kufika kule tayari uongozi wa timu ya Simba na mashabiki kwa ujumla na mashabiki wenzangu wakaona kutakuwa kuna maana zaidi pia nisubirie mechi kwa sababu nilifika mapema sana kabla ya mechi.
Na ilikuwa ni ile mechi ambayo iliahirishwa mara ya kwanza au hii mara ya pili ile walipanga tarehe upya?
Ni ile ambayo ilichezwa, iliyoahirishwa alikuwa ameenda yule mwana Yanga ndio ikawa imeahirishwa.
Bwana, na ulitumia siku ngapi?
14 na masaa mawili.
Bwana, sasa hivi kuna jipya gani ambalo unataka uwaeleze Watanzania kwa ajili ya kuanza kutembea kwa miguu?
Jipya ambalo ninalo ni kwamba safari hii itakuwa ndefu kidogo kwa sababu nitaanzia Kigoma, Dar, Moshi, Kilimanjaro kwa mguu au kwa riadha pia, kwa sababu yote ni riadha. Na nitakuwa na uhamasishaji wa chanjo ya corona. Tunaona kiasi gani ugonjwa umekuwa ni hatari, unasumbua. Kwa mimi nahamasisha kwanza watu wajilinde au kujikinga, lakini wachanje chanjo. Kwa safari yangu inaambatana na mambo kama hayo tu. Yeah. Kukubaliana na juhudi za serikali juu ya kulinda afya zetu, lakini pia kuonesha ni kiasi gani na imani na serikali. Hawezi akatufanya tutumie vitu ambavyo vina madhara, wanatufanya tutumie vitu ambavyo tayari wameshavithibitisha viko tayari kwa afya zetu.
Na umesema unapita mikoa gani na tarehe ambayo utaanza safari, pengine unaanza tarehe fulani, unajua tarehe fulani utakuwa mkoa mwingine. Hebu tufafanulie.
Tarehe 1 mimi nitaanza safari ya kutoka Kigoma rasmi kuelekea huko. Nitakwenda, nitapita Kigoma, nitapitia barabara ya Uvinza, Tabora, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam. Nikifika pale nitatoka tena pale Moshi hadi Kilimanjaro. Ndio.
Nataka tu waeleze Watanzania namna gani ambavyo utakuwa unahamasisha. Je, utakuwa unapita mbio tu unakimbia ama utakuwa unaitisha mikutano ya wananchi kwa ajili ya kupiga nao story au kuwahamasisha kama ulivyoona, au itakuwaje uhamasishaji wako utakuwaje yani?
Kwanza na experience na hichi kitu kwa sababu natoka hapa kuelekea kule ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza nilienda kama shabiki wa Simba, na ni kiasi gani watu walinipokea njiani na kutaka kuzungumza na mimi, na ninawashukuru Watanzania kwa sababu ni waelewa. Naamini safari yangu itawafanya wakubali hichi kitu na wakielewe zaidi. Naamini wanakikubali, lakini naamini watakikubali zaidi kwa sababu hata mimi pia nimechanjwa, lakini afya yangu ni nzuri, na kwa kuonesha kwamba chanjo hii haina madhara yoyote, mimi nafunga safari ndefu kama hiyo.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nadhani nitafika. Lakini pia pamoja na kufunga safari hii kuondoka huko, labda niseme kitu kimoja, kwa sababu napendelea sana kuvaa jezi ya Simba kwa sababu ni chama langu pia katika michezo. Ila haitadhihirisha kwamba jezi nitakayokuwa nimevaa au safari hii itakuwa imehusiana kabisa na mambo ya michezo ya Simba. Hapana, swala hili liko kitaifa, na mimi naona kwa sehemu yangu lazima nichangie kama Mtanzania mzalendo kulifanya hili swala watu kulielewa pia, kwa sababu naamini mimi ni balozi na moyo naweza kujitolea, na pia sio kusema nalifanya hili swala kwamba kuna watu wako nyuma yangu wananiwezesha. Hapana, nalifanya tu mimi kama mimi kwa mapenzi yangu kama Mtanzania mzalendo. Na pia siwezi nikasema kwamba sintohitaji support ya mtu au watu njiani, kama kupewa maji, hata sehemu ya kulala. Kwa sababu sio kwamba kuna fungu limeandaliwa kwa ajili yangu au mimi nimeandaa fungu kubwa kwa sababu ya safari hii, hapana. Ila naonesha uzalendo na naamini kuna Watanzania wana uzalendo zaidi yangu, wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi yangu. Ushawishi wa kwanza nimechoma mimi. Huo ni ushawishi wa kwanza. Na ushawishi wa pili itakuwa ni baada ya kuchoma na kiasi gani naendelea na safari nzito kama hiyo. Lakini ushawishi wa tatu nitakaofanya kwamba ninapopita kuelekea huko nakutana na watu na ninakuta kuna miji ya watu. Lazima napofika sehemu ya kuzungumza na watu niwafikie, nizungumze nao. Na zaidi labda kwa kutaka wanitambue zaidi, ndio maana nimetanguliza kusema kwamba mimi ni yule ambaye niliwahi kutembea kuelekea huko. Kwa hiyo kwanza nitahitaji kuzungumza nao kwa kila sehemu nitakapokuta wapo, na nitahitaji wanisikilize nini nataka kuwaeleza kufikisha ujumbe huo.
Kwa hiyo utakuwa unakusudia kusimama kwenye mikoa tu, vijiji utakuwa upite?
Kila alipo mtu lazima nisimame, hata kama yuko polini, yuko kijijini, yuko mjini, lazima nisimame kwa sababu safari hii inalenga mimi kuzungumza nao. Yeah.
Unahisi uhamasishaji katika maeneo hayo vijijini watu bado hujawafikia kabisa?
Uhamasishaji umewafikia na ndio juhudi za serikali. Lakini na mimi naamini nitakuwa nimehamasisha kwa kiwango kikubwa pia kama serikali inapohamasisha kwa kiwango kikubwa, kwa sababu karibuni vyombo vyote vya habari vinalizungumzia hili swala, taarifa za habari za kuripoti sehemu mbalimbali, nchi tofauti na sisi tunaona. Lakini nimeona kuna haja pia hata mimi kufanya hichi kitu kama Tanzania mzalendo.
Ukitoka Kilimanjaro uelekeo ni wapi?
Nadhani mahitimisho yangu itakuwa ni mkoa wa Kilimanjaro. Nitakapofika pale itakuwa ni kurudi. Kwa nitaomba nitakapofika pale kama kutajitokeza mtu, watu wa kuweza kunipa support kama usafiri mimi nirudi nyumbani. Sawa.
Baraka za viongozi wa serikali katika mkoa wako huu wa Kigoma umewafikia ukawapa wazo hilo?
Hapana, sijafikia kuwapa taarifa kwamba ninaondoka nafanya nini, isipokuwa nilikuwa nimetoa taarifa ya kitu ninachokifanya kwa baadhi ya ngazi za serikali, watambue uondokaji wangu, yani watambue kwamba mimi ni mtu fulani, ninatoka mkoa fulani, lakini naazimia kufanya jambo fulani na kuhamasisha kitu fulani.
Pengine tukiwa tunamalizia, mtu mwingine atakuwa anahisi unatafuta pesa kwa namna hii. Ulikimbia kutoka Kigoma kwenda Dar kwa ajili ya kuweza kutazama mechi hiyo ya Simba na Yanga. Pengine mtu atawaza kupata pesa. Hii umeamua kurudia tena ili watu waweze kukuchangia na mambo mengine. Hii unaweza kuiwekaje?
Kuna kitu kimoja tu ambacho labda niwaambie watu waelewe. Naamini watu ambao wanatafuta pesa ni wengi sana, lakini sijaona watu wanaamua kufunga safari ndefu kama hii. Hii inahitaji uzalendo, haihitaji kwamba unatafuta pesa. Kwa sababu ninaenda na hakuna mtu ambaye nimefunga naye mkataba kwamba ninaenda nikifika sehemu fulani anipe pesa. Ila mimi kama Mtanzania mzalendo nimefanya hivyo. Pia hata nikiangalia kwenye upande wa mambo ya ushabiki wa mpira wa miguu, kama mshabiki wa Simba, nimetoka hapa nimeenda na hakuna mtu ambaye nilifunga naye mkataba. Kwa kama nilienda sikupata pesa, lakini nimefunga safari nyingine kwenda tena kwa jambo jingine. Kwa mtu mwenye fikra za kuona mbali atajua kabisa kwamba mimi ni Mtanzania mzalendo na hawezi kufikiria kitu kama hicho. La kumalizia, naomba support ya Watanzania njiani kuzungumza na mimi, na kama nilivyosema hata sehemu ya kulala pia, kwa Sababu ni safari ambayo huwezi kupanga utalala wapi. Na hata kama ukipanga utalala wapi, ndio maana nimetanguliza kusema sina kiasi ambacho labda nimeandaliwa, nimeshawishiwa labda na mtu, au nimepewa pesa au nimeandaa pesa nyingi kwa sababu ya safari hii. Hapana. Ila kwa Mtanzania yeyote, Mtanzania mwenzangu, kwa sababu Watanzania ni ndugu, anaweza akanisaidia katika namna moja au nyingine, hata kunipa maji ya kunywa, kunipa sehemu ya kupumzika na kuamka kuendelea na safari yangu.
Okay. Tukumbushe majina yako na umri wako.
Mimi naitwa Michael Philibet Nondo na umri wa miaka 31 sasa hivi. Yeah.
Bwana huyo ni kijana kutokea Kigoma ambaye yeye aliamua kutembea kwa miguu kutoka Kigoma mpaka Dar kwa ajili ya kutazama mechi, na ulitumia siku 14 na masaa 2. Bwana akavunja ile rekodi ya yule jamaa wa Yanga. Lakini pia ameamua sasa hivi kufunga safari tena kwenda Kilimanjaro, na anapita katika vijiji na mikoa ambayo ameitaja kwa ajili tu ya kuhamasisha kile ambacho yeye anasema pengine Watanzania bado hawajapata uelewa fasaha. Anahamasisha Watanzania kwa ajili ya kuweza kuchoma chanjo ya corona COVID 19. Na sasa hivi nataka tu nikupitishe kwenye video fupi ambayo atakuwa unamuona akitroti hapa barabarani, na amesema anaanza safari yake tarehe 1 kutokea hapa Kigoma kwa ajili ya kuelekea huko kwa ajili ya kuhamasisha wananchi. Kutoka Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV na millardayo.com.